Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidi as-sadat wa ala alihi wa ashabihi al-hudat at-tuqat. Amma ba'd. Fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin.
طيب طيب طيب.
Sadaqa Allah. Nimesimama kama kawaida kufuata amri za wazee. Kinara hiki kilikuwa ni cha Alwalid Al-Allama Sheikh Saleh Hassan, lakini kwa sababu ya udhuru wake wa afya kama tunavyojua hakuweza kuhudhuria. Lakini walillahi alhamd, ishara nzuri ni kuwa afya yake yaendelea kuwa nzuri. Hata wale waliohudhuria leo kwenye zafa muungamano wamemsikia ametoa kalima, angalau ilikuwa ni dakika 2 au 3. Kwa hivyo inshallah taala tutaraji mwakani tutakuwa na yeye hapa. Ikiwa nimesimama mbele ya amri ya wazee walioko hapa mbele yangu na mashehe zangu, ukifuata ile kauli imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab. Lakini tukitilia taaliki kidogo hii ibara imezoeleka sana, imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, wa kufuata amri ni bora kuliko kufuata adabu. Maana nyepesi, kufuata amri ni bora kuliko kufuata adabu. Yaani ukiamrishwa jambo ni bora ulifanye, hata kama umezoea kuwa adabu yako ni kuwa usifanye lile uloamrishwa. Lakini wakati mwingine mambo huwa ni kinyume, huwa ni suluku adabi khairu min imtithali al-amr, kufuata adabu ni bora kuliko amri. Kwa ushahidi gani? Ushahidi wa wakati wa sulhu Hudaybiyah, kwenye mkataba ule wa Mtume na Makureishi. Mkataba ulikuwa umeandikwa, mkataba huu ni Makureishi, Suhail na mwingine na mwingine, wakiitiana pamoja na Muhammad Rasulullah. Wale Makureishi alikuwa pale ni Suhail, akamwambia ya Rasulullah, ya Muhammad, sisi hatukutambui kama wewe ni mtume, umeandika Rasulu Muhammadur Rasulullah, na leo kama tutakutambua wewe ni mtume, yasingekuwa yote haya. Kwa hivyo andika jina lako Muhammad bin Abdullah. Mtume alikuwa haandiki na kusoma, akamwambia Sayyidina Ali, futa Muhammad Rasulullah, andika Muhammad bin Abdullah. Si ni amri hiyo? Lakini Sayyidina Ali akamwambia, la ya Rasulullah, mimi siwezi kufuta Muhammadur Rasulullah, mimi siwezi. Mtume akamwambia nionyeshe, akamuonesha. Mtume akafuta mwenyewe, ikaandikwa Muhammad bin Abdullah. Kwa hivyo kufuata adabu wakati mwingine ni bora kuliko amri. Pia mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini, masahaba wakasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, mkiniona mimi msisimame, endeleeni kuketi. Siku ya pili Mtume akiingia, masahaba wote wameketi kufuata amri, lakini Sayyidina Hassan bin Thabit akasimama akamwambia, qiyami lilazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha aljamala wala yaqum. Kusimama mimi kwa ajili ya kipenzi changu ni lazima, ni faradhi, na kuwata faradhi ni jambo ambalo haliwezekani. Nashangaa kwa mwenye akili na fahamu auona uzuri hunu wako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha asisimame.
صلوا على النبي. اللهم صل وسلم عليه.
Sasa hapa kwa maneno haya ya utangulizi niliyozungumza, ndio tupata ushahidi wa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia mkisalia Nenani Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hii ni amri. Nenani Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini sisi kwa adabu zetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kumuita Mtume Muhammad, ndio lazima tunene sayyid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kwa hivyo leo tukosoa kuna msimuite Mtume sayyid, Mtume amenena mwiteni Muhammad. Sisi kwa adabu, ikiwa nyinyi mwaweza kutamka Muhammad kavu kavu, tamkeni, lakini sisi kutamka Muhammad kavu kavu hatuwezi. Ikiwa Mtume mwenyewe anena Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna, Hasan na Hussein ni sayyida shababi ahli aljanna, ni mabwana wa mashababu wa peponi, Hasan na Hussein. Mtume anena Bilalu sayyiduna wa a'taka sayyidana, Abu Bakar sayyiduna wa a'taka sayyidana. Abu Bakar ni bwana wetu na amemwata huru bwana wetu, akimaanisha Bilal. Sasa ikiwa Mtume awaita maswahaba masayyid, vipi tusimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyid? Nilitanguliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambia kwa ajili ya rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau kama ungekuwa ni mtu fadh, mwenye matamshi maovu ya ukali, ghalidha alqalbi, mtu mwenye moyo wa kususua, yani moyo ambao hausikitiki, moyo ambao hauna athari yoyote kwa jambo lolote linalotokea, basi lamfaddu min hawli, wangekukimbia, wasingekuwepo na wewe hapo karibu. Kwa hivyo fa'fu anhum, wasamehe vinavyokosea wewe. Vinakukosea wewe mambo yako binafsi, basi wasamehe. Wastaghfir lahum, wakimkosea Mwenyezi Mungu, wakikosea katika taa, basi waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Washawirhum fil amr, na uwashauri katika jambo. Angalia, huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, lakini ambiwa washauri katika mambo. Je, sisi ambayo twadai kuwa ni viongozi, ikiwa ni kiongozi wa msikiti, ni kiongozi wa madrasa, ni kiongozi wa nyumba pia, ni kiongozi wa mtaa, ni kiongozi wa kaunti, ni kiongozi wa nchi, yatakikana namna gani washauri watu wako? Ni zaidi na zaidi na zaidi. Angalia, tukitoa kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha hii namna hii aya ilivyomsifu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maneno mazuri, hakuwa na maneno makali, alikuwa na moyo wenye huruma. Kulikuwa na mwanachuoni mmoja wa Kiyahudi akiitwa Zaid bin Sa'na. Huyu Zaid alisoma vitabu zilizotangulia Taurati na Injili, akaona sifa zote za mtume wa mwisho atakayekuwa atakuwa na sifa gani. Basi katika sifa zile alizosoma zote, kimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona anazo, isipokuwa sifa moja akawa bado haihakikishi. Basi siku hiyo Mtume ameiliwa na watu kutoka Basra au Busra kutaka msaada. Mtume hana kitu, akaenda kwa huyo mwanachuoni wa Kiyahudi akiitwa Zaid ili amkopeshe. Huyo akamkopesha, akamwambia nitakulipa siku kadhaa kadhaa. Huyo mwanachuoni wa Kiyahudi akaona hii ndio fursa ya kutimiza ile alama ya mwisho kuigundua kama ni kweli au si kweli. Siku ya kulipwa haijafika, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena akaingia msikitini, Mtume yuko na masahaba zake, akaenda mpaka kwa Mtume akamshika kando yake na kumtingisha, huko akamwambia, nyinyi kaumu ya Abdul Muttalib ni kaumu ambayo imechelewa kulipa madeni, nilipe deni langu. Sayyidina Umar bin Khattab, masahaba alikuwa na harara, akasimama kutaka kumshambulia yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia la ya Umar, murhu bihusni al-adab bihusni talab wa murni bihusni al-adab, muamrishe yeye huyu adai kwa uzuri na uniamrishe mimi nilipe kwa uzuri. Ukumbuke huyu siku yake ya kulipwa haijafika.
Huyu mwanachuoni wa Kiyahudi karudi nyuma kidogo. Kisha Mtume akamwambia Saidna Umar, mtukue huyu, mlipe deni lake na umwongezee mali ya zaidi. Myahudi akatoka na Saidna Umar kuhakikisha je, akapewa kweli ile mali au ni kiasi tu cha kutolewa mtihani. Alipofika Saidna Umar akampa ile deni lake, akamwongezea na mali ya ziada. Akamwambia, mimi nimefanya yale yote, nimesoma kwenye kitabu kilichopita kuwa mtume wa mwisho, kila ukimuudhi uzidi subra, kila ukimuudhi uzidi upole, kila ukimuudhi ukurudishia mazuri. Sasa nikataka kuhakikisha hii sifa anayo kweli huyu mtume. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amehakikishiwa na tumehakikishiwa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa huyu la ala khuluqin adhim, kuwa uko juu na tabia nzuri, kuwa zile tabia nzuri za kufundishika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule ukarimu wa mwangalia Mtume namna ukarimu unapofanyika, ikiwa ni upole, ule upole wa mwangalia Mtume namna unapofanyika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hayatumilizwa, kama alivyoulizwa wewe ni nani na masahaba, akamwambia mimi ni da'watu Ibrahim wa bushra Isa, mimi ni da'wa ya babangu Abi Ibrahim, babangu Ibrahim ashaniombea dua, na ni bushra ya Nabii Isa alayhi salam. Sasa ukiangalia lugha ya sasa, CV ya Mtume sallallahu alaihi wasallam reference yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na Nabii Allah Isa alayhi salam. Utaona wewe siku yote ukiandika CV yako, basi lazima pale mwisho reference utaangalia watu professional wazuri wenye ile field ambao waiandika, ndio utaandika pale mwisho ile reference yako. Sasa namna ya maisha yetu itakaa namna hiyo. Je, sisi namna tunavyotangamana na watu, je, watu watuangalia kwa kito kuwa sisi ni watu wazuri? Je, watu watakuwa ni mashahidi kwetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, watu watukubali na nyendo zetu tunazozifanya? Na wala tusiwe na fikra kwa mimi madamu nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi nafanya kwa Mungu, sina haja ya wanadamu, sina haja ya waja. La, Uislamu si namna hiyo. Uislamu ataka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na pia uwaridhishe. Ingawa haiwezekani kuwaridhisha waja wote, lakini zitendo zako zisiwe ni za kuudhi watu. Kwa hiyo utaudhi watu, kisha na mimi sina haja ya watu, mimi na haja ya Mungu. Ndio tukimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba, nikapita jeneza la kwanza. Pita jeneza la kwanza, masahaba akamsifu, huyu mtu alikuwa ni mwema. Tena katika sifa, na hii hadithi katika Sahih Bukhari, katika sifa kana yuhibbu Allah wa rasulahu, ilikuwa ampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume kana wajabat wajabat wajabat. Ikapita jeneza la pili, kana huyu mtu alikuwa ni muovu, Mwenyezi Mungu amrahamu, lakini mambo aliyofanya huyu mtu alikuwa ni muovu sana huyu. Mtume kana wajabat wajabat wajabat. Sahaba akashangaa, akamwambia Rasulullah, umeona wajabat mara tatu, na mara ya pili pia umeona tena mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha akamwambia, man athnaytum alayhi khairan wajabat lahu aljanna, wa man athnaytum lahu sharran wa man athnaytum alayhi sharran wajabat alayhi an-nar, wajabat lahu an-nar. Yoyote ambaye nyinyi mkamsifia kuwa ni mtu wa kheri, basi na mlazimu yeye pepo, na yoyote mkamsifia kuwa alikuwa ni mtu wa shari, basi amlazimu yeye moto wa jahannam. Hii hadithi inatufundisha ni lazima tuwe na muamala mzuri sisi kwa sisi, ni lazima tuingiliane kwa uzuri sisi kwa sisi, ni lazima tuheshimiane, wadogo waheshimu wazee, wazee warehemu wadogo, na walillahi alhamd, kama tulivyoona kwenye maulidi haya, Ami Salim Sare namna alivyopangilia, amewatia vijana waendeshe maulidi. Hii yote ni kuonesha huruma kwa vijana, kama tulivyosoma kwenye mashairi kuwa ndio wenye kuendesha haya maulidi siku za mbeleni. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu wazee wetu, tuzidi kujumuika nao, tuzidi kustafidi nao. Wote waliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awajalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Inshallah nitampa kipaza sauti Maulana Qadhi Saleh Muhammad Durei, kisha tutamaliziwa Na Said Darus. Wa hadha wabillahi tawfiq.